Basi kwa heshima tupige magoti tupate kuomba. Nasema asante kwa kuwa wema wako, fadhili zako hakika zimeendelea kuwa za milele katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Lakini Bwana, tunasema asante kwa jinsi ambavyo umetupatia hata uhai katika sabato ya siku ya leo. Jina lako lizidi kuinuliwa. Tumekuja mbele zako tukiwa na changamoto mbalimbali, lakini zingine zikiwa ni changamoto kwa ajili ya familia zetu, lakini wengine wakiwa na changamoto kwa ajili ya ndoa zao. Mchana wa leo, ibada ya leo ikawe ni tiba na utatuzi wa matatizo ya watu wako. Mtumishi wako ambaye kwa namna ya pekee umemtenga na kumwandaa kwa ajili ya kunena nasi katika siku ya leo, mfunike na vazi lako la utukufu, maneno yake yakapate kibali machoni pako. Lakini zaidi ya yote akitufundisha na kutuelekeza kwa ajili ya kukulaki ujapo mara ya pili. Endelea kuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo, sasa hata mwisho wa vipindi hivi, kwa kuwa tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Kichwa ya somo kinasema mabadiliko ya tabia. Wagalatia 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, hadi Kristo yu hai ndani yangu. Faida kuu ya kuwa mwaminifu ni mabadiliko ya tabia zetu. Tunaposalimisha kwa Mungu mambo yanayotuambia tusalimishe: rasilimali, muda, mwili au karama, tunaruhusu ubinafsi kuondolewa mioyoni mwetu na kutoa nafasi kwa wema na upendo. Hilo linapotokea, tabia yetu inakuwa kama ya Kristo. Mara kwa mara Ellen G. White anawasilisha kanuni hii katika maandishi yake. Anaeleza, ni utukufu wa njia wa Injili kwamba imejengwa juu ya kanuni ya kurejesha sura ya Mungu kwa jamii iliyoanguka kwa udhihirisho thabiti na ukarimu. Pia iliandisho thabiti. Mungu alipanga mfumo wa ukarimu ili wanadamu aweze kuwa kama muumba wake, mkarimu na asiye na ubinafsi katika tabia, na hatimaye awe mshiriki pamoja naye wa thawabu tukufu ya milele. Kwa ajili ya moyo wako, ubinafsi au mapenzi ya Mungu. Wakati mwisho wa mwezi unapochagua kutokuwa mwaminifu kwa kurudisha zaka na sadaka zako, shida sio kwamba kanisa linakabiliwa na uhaba wa rasilimali. Tatizo ni kwamba ubinafsi unapata nguvu na kutawala ndani ya moyo wako. Kwa upande mwingine, maana fadhili zako na za milele. Sasa Baba, watu wako wanakwenda kutolea sadaka, na kuomba Baba ukaweze kuwabariki wale ambao hawana kwa sasa. Baba, naomba ukapatie waweze kutolea kwa jina lako. Amen.
Wimbo kwa Injili.
Leteni zaka kamili ghalani mwake Bwana, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu hivyo, asema Bwana Mungu, nami nitawamwagia baraka za kutosha, baraka za Hivi leo ndipo tutahakikisha mpango wa Mungu. Zoezi la mbaraka tuanze hivi leo, ndipo tutahakikisha mpango wa Mungu. Tutoapo sadaka tutoe na mioyo yetu, Mungu atatubariki kama alivyoahidi. Kwa nini tusipokee baraka za namna hiyo ambazo Mungu mwenyewe amekwisha ziandaa, amekwisha ziandaa. Zoezi la mbaraka tuanze hivi leo, ndipo tutahakikisha mpango wa Mungu. Zoezi la mbaraka tuanze hivi leo, ndipo tutahakikisha mpango wa Mungu. Zoezi la mbaraka tuanze hivi leo, ndipo tutahakikisha mpango wa Mungu.
Tukikushukuru kwa jinsi ambavyo mkono wako ulivyokuwa wa pekee kwa ajili ya ajali iliyotokea wiki hii. Umewaponya watu wako Mungu, umewaokoa na kifo pamoja na majeraha walio nayo, tunawaweka mikononi mwako ukawatibu kwa dawa zako za kiroho. Mungu, madaktari umewaweka wewe, dawa za kibinadamu umeweka wewe, lakini Mungu una uwezo wa kutumia hewa wanayovuta, hata maji wanayokunywa, hata chakula wanachokula kuwa matibabu. Tunakuomba ukawaguse, uwaponye.
Pandisha kutuweka miongoni mwa walio hai siku zote za maisha yetu. Baba Mungu, tusamehe tena pale tulipokosea. Sisi tu wa dhambi hatustahili, kwa kunena kwetu, kwa kuwaza kwetu, kinyume na mapenzi yako Mungu wetu, tusamehe. Wakati huu Baba, tunaleta tena shukrani mbele zako kwa ajili ya ajali hiyo iliyotokea. Kwa kweli, kwa namna moja nyingine, nilivyosikia sikupata amani. Lakini Mungu wetu, tuliposikia hivyo, wengi walinyenyekeza mbele zako kuomba kuwa ukaendelee kuwapatia matibabu wakapone. Tunashukuru sana kwa kuwa jana tulipowasiliana nao walikuwa wana nafuu, ni wazima. Mungu wetu, tuseme nini? Wewe ni Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu unayezuia kila kitu, usiyeshindwa kitu chochote kile. Sisi tu tunarudisha shukrani mbele zako, maana hatuna la kukulipa, ni moyo wa shukrani tunaotoa kwako. Sasa tunakuomba Mungu wetu, wengine ni watumishi wako, tunakuomba Baba, wanapouguza majeraha yao ukawapatie kupona.
Kichwa kinachosema upendo wa Mungu kwa mwanadamu kwa ajili ya kushughulika na dhambi. Tuombe. Baba wa mbinguni, saa imefika sasa ili niseme na wana na binti zako. Ninakusihi ukashushe kiburi changu, Mungu wangu, nitumie sawa sawa na mapenzi yako. Naomba katika jina lake Yesu, amen. Sura ya 21 ya kitabu cha Hesabu, nitakwenda kuanza ule mstari wa 4. Sasa sababu hakuna mwanga wa kutosha hapa, sura ya 4 mpaka ile ya 5, anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori Kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu, mstari wa 5, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Na wakati Mungu alipowatoa wana wa Israeli Misri kwenye utumwa pale kuelekea Kanaani, alijaribu kuwapitishia njia ya mzunguko, maana bado walikuwa wachanga na aliogopa akiwapitisha katikati ya miji ambayo kuna watu majasiri wanaojua vita, wangekata tamaa. Kwa hiyo akajaribu kuwapitishia njia za mizunguko. Sasa ndipo hapo tunaona wana wa Israeli wananung'unika, hakuna maji, hakuna chakula, na wanajihisi kufa, wanasema mmetutoa huko kwa sababu hakuna makaburi, lakini wanayemnung'unikia ni Mungu. Na kwa namna hii wana wa Israeli walishindwa, wengi, asilimia kubwa walishindwa kufika kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya manung'uniko. Sasa katika lile jangwa ambalo sasa wamefikia, inaonekana kitabu cha sura ya 6 sasa, sura ya 21 mstari wa 6 inasema hivi. Mstari wa 6 anasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, akawauma watu wengi wakafa. Kwa hiyo tunaona kwamba ile nyoka shetani. Kwa hiyo katika ukienda kuangalia sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo na sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo, ndipo utaona ya kwamba nyoka amesababishwa na amefananishwa na shetani. Kwa hiyo kambi likageuka kuwa jinamizi la majoka, kwa sababu shetani sasa ametawala humo kwa ajili ya manunguniko ya wana wa Israeli. Kwa hiyo masufuria ya kupikia yote yamezungukwa na majoka. Kwenye vile vigingi vya mahema ni manyoka. Kwenye wale wanasesere wa watoto wanaochezea imezungukwa na manyoka, mpaka imefikia hatua viongozi wa wana wa Israeli wameona ya kwamba sasa hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo wao wanaiona hali inakuwa ngumu baada ya kuona Mungu anatenda jambo kwa ajili ya manunguniko yao. Kwa hiyo mstari wa 7 pale anaonyesha jambo fulani baada ya manunguniko kuzidi pale. Mstari wa 7, watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea. Kwa hiyo walipoona kwamba wametenda makosa makubwa ya namna hiyo, ndipo wanaongea na Musa kwamba awaombee kwa Bwana, na Musa anakwenda kuwaombea kwa Bwana. Bwana anajibu maombi yao katika mstari wa 8 na ule wa 9 kwamba Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, alafu unamning'iniza juu, kila atakayemwangalia ndipo anakwenda kupona. Sasa unakuta hapo Musa anafanya kama Mungu alivyomwagiza, alafu anawaeleza wana wa Israeli kwamba yeyote atakayeumwa na nyoka huyu wa moto, basi akiangalia nyoka wa shaba atakwenda kupona. Na unajua wana wa Israeli wanapata kazi za ziada.
Maana wanakuwa na wagonjwa ambao wameumwa na nyoka, wamekata tamaa, hawana uwezo hata wa kuangalia. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanawasaidia kwa kuangalia yule nyoka wa shaba ili wapone. Na wengine wanashindwa, wakati mwingine wanakufa. Lakini yote hii wengine wanashindwa kwa sababu hawakuamini kile Mungu alichosema. Na katika dunia hii imani ndiyo inamfanya kila mtu apate nafasi ya kumuona Kristo. Lakini usipokuwa na imani kuna upotevu ndani yake. Kwa hiyo wana wa Israeli wengi walipotea kwa kutokuwa na imani, na wengi walipona lakini kwa kusaidiwa na ndugu zao. Kwa hiyo katika dunia hii kuna watu ambao wanapaswa kusaidiwa ili kumuona Kristo. Hatupaswi kukaa kizembe tukiangalia. Kuna watu hawana imani kabisa, wako mtaani, wengine ni walevi, wengine na mambo kama hayo, lakini wanahitaji tuwasaidie kumwangalia Yesu ili wakapate kupona katika maradhi ya dhambi waliokuwa nayo. Na sura ya 8 mstari wa 3, mtu akipata anaweza asome.
Yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Amina. Yesu alifanywa kuwa mfano katika mwili. Ulisulubiwa juu ya msalaba, msalaba wa aibu. Kwa hiyo Kristo ambaye hakutenda dhambi kabisa, aliacha utukufu mbinguni, akafanywa kuwa dhambi kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hiyo akaangikwa msalabani uchi kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo ndipo hapo tunaona ya kwamba tunapomtazama Kristo kwa imani, haijalishi umekuwa na dhambi kiasi gani. Na unajua Mungu anachokifanya. Wakati fulani alimchagua Israeli si kwa kuwa ni mtakatifu, alimchagua Ibrahimu si kwa kuwa ni mtakatifu sana. Kuna kigezo Mungu anachokiangalia katika maisha haya mwanadamu anayoishi, kwamba jambo la kwanza awe mcha Mungu, jambo la pili awe na uwezo wa kufundisha watoto wake kumcha Mungu. Hicho tu kilikuwa kigezo cha Mungu kumfanya mtu kuwa mtakatifu. Ndio maana alimchagua Ibrahimu akijua ya kwamba angeweza kuwasimamia watoto wake, kuwaonyesha kwa Mungu aliye hai. Maana Ibrahimu wakati wanachaguliwa bado hana mtoto, lakini watumishi wote aliokuwa nao alikuwa akifanya nao ibada ya asubuhi na jioni, alikuwa akiwaelekeza kwa Mungu. Lakini alikuwepo Ayubu pia, na yeye alionekana kuwa mwelekevu kwa sababu aliwaongoza watoto wake kwa Mungu. Asubuhi na mapema alikuwa akirauka, akienda akimwomba Mungu kwa ajili ya watoto wake, ambao kwa namna pekee alifikiri tu huenda huko katika shughuli zao walikuwa huenda wamekuwa wakimkufuru Mungu. Kwa hiyo katika dunia hii kitu cha muhimu, unajua Mungu anasamehe dhambi, lakini je, wewe mtazamo wako ni upi katika maisha haya?